Story kuhusu mimi na binti fulani tuliyekutana kwenye basi tukiwa safarini. Ndani ya basi chief natokea zangu moro, pembeni mtoto bombo kimchekiana kasoro. Amevaa sketi fupi nione mapaja. Asante kwa makonde mliotuweka siti moja. Kukana binti nzuri kwanza naona faraja. TV zimeni.
Katika nyimbo ambazo zilifanya vizuri miaka hiyo na ni nyimbo ya Professor Jay, nayo ilikuwa inaitwa Zala Mentali. Ni story fulani ambayo ni amazing sana kwamba mwamba alikuwa na kitu mpaka akapata. Story inaanza kwanza, mwamba anaamka asubuhi kama kawaida, anasali, anaenda maskani kucheki ramani. Sasa anafika maskani, anatoa gwara, anapiga story kidogo, lakini akapata misheba. Katika iko around sikakutana na mama, kajaribu kusha nyavu, akaambiwa mjomba, ujioni nini? Unaonaje hii V8? Jamaa akaona poa tu, ni kweli lazima akatue kwa sababu siana hata maisha kabisa. Akaja kwa hapa mastori maskani, wasela wakamcheka tu, unajua ni mambo ya kawaida. Mara binti moja akamuita, akamwambia bana, chukua teni, naomba dafu. Jamaa kabidi amletee hiyo dafu. Sasa mara jamaa anashangaa, binti amemvuta na akampa busu, akashangaa ni jini ni hawa? Hanioni vizuri ni siku moja kati kwa na ronde zake. Mara akaona tena kuna gari imekuja ikapaki mbele, akaenda kucheki ni mrembo, akamwambia bana, nisamee, mimi sikujua ni wewe bana, nilijua ni wauni bana. Basi binti akajaribu kumpa mastori mingi kwamba bana, mimi nataka tani rafiki yako, nataka tubadilishe maisha ukaishi kwangu. Jamaa akamwambia kitu haiwezekani, mimi na hali ngumu kinyama, itawezekanaje? Hata wazazi wako sio mimi ni kichaa. Binti akashuka kwenye gari, akaenda akampa jamaa busu, kitu ambacho jamaa hakuamini kabisa kutokana na hali yake ya maisha. Jamaa sasa kumwambia ise kaa mbali bwana, sisi tutafute matatizo na madoni bana mimi. Akaambia ise mimi nimekuelewa wewe. Jamaa karibu kumwambia ise mimi bado na maisha magumu kinyama. Jamaa binti akamwambia mimi nimekuelewa, na binti bila kupoteza muda akaona ngoja sasa mvutie jamaa kitu kama 300,000 akafanya shopping. Unaona bana, jamaa hakuamini na baadaye akafanikiwa kupata ujauzito Viki ambao ndo mke wake sasa. Akaenda kwa mzee, mzee akujali akasema haina noma. Sijui kitu kishapangwa hicho na Mungu. Basi baadaye jamaa wakaoana vizuri, watu wakala shpapi mpaka watu wanakimbia na wali, au sio bana? Watu wakimbia na wali. Sasa jamaa baba akawazadi benzi na kiwanda. Kutoka hali ya chini mpaka jamaa sasa hivi na maisha. Kutana na wale mapisi wa zamani akamwambia sasa kaeni mbali we. Sasa mimi niko na Viki hapo kwenye BM, kaeni mbali ese. Ili kweli Zala Mentali ya Profesa. Nyingi sote tufuatilia. Hii ni Sky Picturestz TZ.